لبيك ثار الله، نحن مبرة.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin habibi qulubina wa shafi'i sudurina Abil Qasim Muhammad
اللهم صل على محمد
wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin alladhina adhhaba Allahu anhum ar-rijsa wa tahharahum tathira. Allahumma salli ala Muhammad.
صل على محمد.
Yaqulu rabbuna tabaraka wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah inna Allaha ma'as sabirin. Wa yaqulu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, as-sabru ra'sul iman was-sabru min al-imani bimanzilati ar-ra'si min al-jasad, fa idha dhahaba ar-ra'su dhahaba al-jasad, kadhalika idha dhahaba as-sabru dhahaba al-iman. Amanna billah, sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu nabiyul karim wa nahnu ala dhalika minashahidina wa shakirin wa ba'd. Ndugu zangu, sifa njema mwenye kustahiki zaidi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ametujalia na kutuneemesha neema mbalimbali, kutufikisha katika siku adhimu. Miongoni mwa masiku bora katika wiki ni siku ya Ijumaa, na ni siku bora mno, siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatenga nyakati mahususi kwa ajili ya kumnong'oneza na kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kututatulia na kutuongoza njia iliyonyoka na mwisho kufikia ule ukamilifu ambao yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumbia. Basi mlango wake na njia yake na siri yake zimeweka katika siku ya Ijumaa ambayo ni siku bora mno. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha sala na salamu zimwendee kipenzi chetu na mbora wa viumbe wote na mbora wa mitume wote, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ali zake waliotaharishwa, kama inavyosema Qur'an tukufu, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahla albaiti wa yutahhirakum tathira.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Ndugu zangu, baada ya kupata mafunzo mbalimbali tuliyoyapata katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na tunaishi sasa hivi katika mwezi wa Shawali, na vile vile ibada zinaendelea, ile subira na uvumilivu na faida tuliyoipata katika mwezi wa Ramadhani ilitakikana tuendeleze vile vile katika miezi mingine, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni madrasa, ulikuwa ni shule, ulikuwa ni mto ambao wote walioga katika ule mto walitoka hali ya kuwa ni wasafi. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alisema kwamba khusurani au shaqiyun, muovu na mwenye hasara kabisa ni yule ambaye mwezi wa Ramadhani utaondoka kisha hajapata kusamehewa madhambi yake. Inshallah, katika siku yetu ya leo na kulingana na ubora wa siku ya leo, siku ya leo, siku ya Ijumaa, ambayo tumesema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua milango yake ya rahma, milango yake ya maghfira, na vile vile malaika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanakuwa karibu kwa ajili ya kuchukua maombi ya waja wale ambao Wanamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka ulipoingia usiku wa Jumaa na mchana wake, na katika fadhila na riwaya zingine zinasema kwamba na usiku wa siku ya Ijumaa vile vile zile sharafu na baraka zinaendelea kuwepo. Binadamu tunapitia changamoto mbalimbali. Maisha na safari ya mwanadamu ni ndefu, toka anapozaliwa na mpaka anaingia katika mwanadamu, katika mwanandani, mpaka anaondoka katika mgongo wa hii dunia, ni safari mbalimbali au ni safari ndefu ambayo imejaa changamoto nyingi. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba pale Mwenyezi Mungu anapokutahini, Mwenyezi Mungu anapokutahini na kupatia majaribu, ni pale Mwenyezi Mungu amekupenda na anakutaka wewe uwe karibu naye, na amekufunza ni namna gani kwamba utakuwa katika zile changamoto. Kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, na ambayo itachukua maudhui yetu ya leo, tutazungumzia nini maana ya sabru na swala vile vile, namna gani tutasaidiana kusubiri na vile vile swala pindi ninapopatwa na changamoto katika safari yetu ya maisha ya kidunia, kwa sababu mwanadamu pale anapozaliwa anapokuja katika mgongo wa ardhi anakumbana na changamoto mbalimbali. Leo atacheka, kesho atahuzunika, kesho kutwa atakuwa na furaha, siku inayofuata namna hiyo. Kwa hiyo hawezi ukaishi huzuni muda mrefu muda wote, na vile vile hawezi ukaishi na furaha muda wote. Lazima kutakuwa na akabati, kutakuwa na changamoto. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita na kutuambia tena, baada hii aya ambayo tumeisoma, baada ya kuamini na kuungana makabila mawili ya Waarabu ambayo ilikuwa inaitwa Al-Aus wal-Khazraj, baada ya kuungana na kupatana na kuwa ni kitu kimoja, taban walisulihishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Muda mrefu, miaka mingi, yalikuwa ni makabila ambayo yana uhasama, wamepigana, wameuana, wametengana muda mrefu. Lakini ulipokuja Uislamu na bil akhas Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaenda akawapatanisha kutokana na hikma na mawaidha yake mazuri, wakapatana. Hii aya ikashuka na hawa makabila mawili yote yakaingia katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akashusha hii aya baada ya kupatana, akasema ya ayyuhalladhina amanu. Angalia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi anapotuita, yani mwito wa kubembeleza, hajasema ya ayuhan nasu, la, bali amesema ya ayyuhalladhina amanu. Maana yake wale ambao mmeamini. Mmeamini nini? Mmemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mmemwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, na mmeamini yaumul maadi, siku ya Kiyama. Kwa hiyo imani ambayo inakupatia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yupo peke yake, hana mshirika, na yeye pekee ndiye muumbaji wa kila kitu. Lakini hapa duniani tumeletewa mitume, tumeletewa viongozi ambao wanatushika mkono na kutuongoza, kutupeleka katika njia iliyonyoka. Hajatuacha hivi hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali baada ya mitume akatuletea viongozi ambao ni maimamu, na maimamu vile vile wamekuja kurithi vile vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ambavyo inakuwa ni mwongozo vile vile ila yaumul qiyama, kama tunavyosoma katika riwaya kwamba Qur'ani na Ahlul Baiti la yaftariqa hatta yarda alayhi al-hawd, kwamba hivi vitu viwili havitotengana mpaka siku ya Kiyama, mpaka pale ambapo utanyeshwa kikombe, utanyeshwa maji ya Kauthari na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa ali, na ukaingia peponi. Hapo ndio itakuwa ni firaku, ndio inakuwa ni firaku na kuachana Qur'ani na Ahlul Bait wa Mtume sallallahu alayhi wa ali, kwa sababu peponi ni maisha ambayo hayana kikomo, bali duniani ni maisha ya mpito. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuita kwamba mmeamini vitu vyote hivi, na kwamba kuna hesabu, kuna jazaa wal iqab, kuna malipo mema na kuna malipo mabaya, kuna pepo na kuna moto. Sasa yote hayo waumini walishaamini, na bil akhas ya haya makabila makubwa mawili al-Aus wal Khazraj walipopatana, Mwenyezi Mungu akasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, istainu bisabri wasala. Istainu, isti'ana maana yake ni kuomba msaada. Maana yake pale utakapopatwa na changamoto, Utakapopatwa na misukosuko mbalimbali katika mgongo wa dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema istainu bisabri. Sabri maana yake ni kuwa na thabata, ni kuwa imara, kutotetereka katika jambo ambalo limekukumba. Sabra, unaweza kufanya sabra ukapatwa na msiba mathalan, lazima uwe na subira, ujue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mtoaji. Lazima uwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala sio kufadhaika. Subira kinyume chake ni mfadhaiko. Kufadhaika maana yake kwamba kuvuka mipaka ambayo amekuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuingia katika njia ambayo si ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mfano, umeondokewa na kitu chako ambacho unakipenda, hapo tayari mfadhaiko na ile jaza inakupeleka kwamba kuwaonyeshea watu vidole, mfano kwamba wewe ndio umenifanyia namna hiyo, au jirani ndio umenifanyia namna hiyo, au fulani ndio ilikuwa sababu ya mimi kupata majanga yote haya. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba taka msaada na kusubiri, vumilia, vumilia, kuwa na subira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema istainu bisabri wa sala. Ameanza na subira kisha swala. Na sote tunajua kwamba as-sala amudu dini, swala ndiyo nguzo ya dini. In qubilat qubilat ma siwaha wa in ruddat ruddat ma siwaha. Ikikubaliwa swala inakubaliwa mengineyo, na ikikataliwa swala mengineyo inakataliwa. Lakini ahamiyatu sabri, Mwenyezi Mungu anasema kwamba pindi mnapopatwa na changamoto yote katika mgongo wa dunia, basi taka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusubiri. Kwa nini ameanza kwa kusubiri? Kwa sababu usiposubiri maana yake ukinyanyua unyayo moja kwenda mbele tayari umeshavuka na hutakumbuka tena swala. Lakini ukiwa na subira, na kama riwaya ambayo tutakuja kuisoma hapa, ukiwa na subira utakumbuka swala, na ukishakumbuka swala tayari utakuwa pamoja na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Istainu bisabri, kwanza uwe na subira katika jambo lile ambalo limekupata. Wasala, na kisha swala. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yu pamoja na wenye kusubiri, yuko pamoja na wenye kusubiri. Maa inaitwa Kiarabu inaitwa kwamba adatul tufidu almusahaba wal ma'iyya wal ijtimaa. Maa inafaidisha kwamba musahaba, kuambatana, kwamba wenye kusubiri daima mara nyingi wenye subira wanakuwa pamoja, wanasuhubiana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkusanyiko wao hawezi ukapotea, zaidi kwamba utakuwa ni wenye kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika riwaya anasema, angalie kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametanguliza subira kisha swala, kwamba kwanza piga moyo wako konde, pate subira kisha swala. Imam Sadiq alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, ma yamna'u ahadakum idha dakhala alayhi ghammun min ghumumi dunya, kitu gani kinachomzuia mmoja wenu ninyi, idha dakhala alayhi ghammu min ghumumi dunya, pindi anapoingiwa na ghamu. Ghamu yani huzuni, miongoni mwa huzuni za dunia. Anapoingiwa na ghamu miongoni mwa ghamu za kidunia, kitu gani ambacho kinamzuia mmoja wenu? Afanyaje? Ayatawadha thumma yadkhulu almasjida, atawadhe kisha aingie msikitini. Umepatwa na janga lolote lile, umepoteza kitu cha thamani sana, umepata ugonjwa wa ghafla, au umepata mgonjwa ambayo inahitajika matibabu ya hali ya juu, hauna uwezo, unafikiria kulia na kushoto, upati jawabu. Wakati mwingine mpaka kwamba dunia yote imekuegemea, imekulalia, ni kama vile jabali liko kichwani mwako. Mtume anasema ukipatwa na ghamu min ghumumi dunia, ayatawadha, kwanza kabisa atawadhe, wa ayadkhula wa thumma yadkhulu almasjidan, kisha ingia msikitini. Na msikiti uliokusudiwa hapa sio lazima ndio ni jengo, unaweza kuwa nyumbani kwako sehemu ambayo unaswalia, au uko safarini Ile sehemu ambayo unaenda kusujudia ndio inaitwa masjidan, sehemu ya kusujudia. Kwa hiyo ndio maana katika riwaya Mwenyezi Mungu Mtume anasema kwamba ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, kwamba nimejalia kwamba ardhi yote kwamba ni masjidin, maadamu kwamba hiyo ardhi hiyo ni tahara. Kwa hiyo popote pale utakapopata na ghamu min ghumumi dunia, tawadha, ingia msikitini, thumma fayarka'u rak'ataini, kisha aswali raka mbili, yad'u Allah fihima, amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hizo raka mbili. Amma sami'ta Allah yaqul, je, hujasikia Mwenyezi Mungu anasema istainu bisabri wasala, takeni msaada. Sote tunataka msaada kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukipata na majanga na misukosuko na mitihani, hatuegemei na kuelekea kwa yeyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tunatawassal na kupitia kwa wale ambao Mwenyezi Mungu ametuamrisha tupitie kwao. Lakini kwanza mwenye kutatua matatizo yote ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka msaada kwa Mwenyezi Mungu unatakiwa ufanyaje? Kwanza ni subira, usifanye jaza, usiwe na mfadhaiko. Usianze kuita alwailati kwamba utoke katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uanze kukufuru. La hasha. Tawadha, ingia msikitini, swali raka mbili, yale ambayo yamekukumba yamekukuta, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya hizo raka mbili, ima katika kunuti, ima katika sijida, ima baada ya kumaliza raka mbili, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaona kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja na wewe. Kama sio leo ni kesho, na kama sio kesho basi katika mustakbal utaona kwamba Mwenyezi Mungu amekuandalia nini. Mara nyingi binadamu tunakosa subira kwa sababu kwamba lile ambalo Mwenyezi Mungu ametuandalia, ima kwa kujua au kutokujua, tunakosa kusubiri. Ni raha iliyoje ingekuwa unajua we ni mgonjwa mathalan, au ulikuwa unafikia mradi jambo fulani hujalifikia, au umeishi maisha ya mateso mno katika dunia hii, kila likitokea hili linatokuja hili, likija hili linakuja lile. Ni raha iliyoje kwamba endapo kwamba utajua kwamba Mwenyezi Mungu katika hali kama hii ameshakupenda na ameshakuandalia makazi mazuri mno siku ya Kiyama. Ingekuwa unajua namna hiyo, ungesema kwamba ya Mwenyezi Mungu na kwamba unizidishia haya ambayo nayapitia sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu duniani ni sehemu ya kupita. Duniani ni sehemu ya mtihani. Lakini maadamu hatujui lile ambalo au ilmu al-ghaibi, ndio maana kwamba tunakuwa ni wenye kufadhaika na kurudi nyuma. Mwisho wa siku huenda kwamba ile ilikuwa ni faraja yako, lakini tunaiharibu kwa kufadhaika na kukufuru. Tunakuwa tunatoka katika njia au katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu wa indahu umul kitab, kwamba Mwenyezi Mungu anafuta chochote kile ambacho anataka katika madhambi, katika makosa yale ambayo amekuandikia. Mwenyezi Mungu amekuandikia labda utakuwa hivi na hivi na hivi, lakini Mwenyezi Mungu ana haki ya kufuta na kuweka badili yake jambo lingine. Wa indahu umul kitab, na kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo elimu ya kitabu yote ambayo mimi na wewe tuweze tukajua. Mimi na wewe tuweze tukajua kwa Mwenyezi Mungu amekuandikia nini. Lakini huenda alikuandikia katika watu waovu, alikuandikia katika watu wa motoni, lakini kutokana na changamoto ambayo unazipitia na ukasubiri katika matatizo ambayo anakupata katika mgongo wa dunia na hujakufuru, Mwenyezi Mungu anakufuta katika kile kitabu, katika watu wa ashqiya waovu, na anakurudisha katika kitabu cha watu wema. Kwa nini? Kwa sababu umesubiri na hujakufuru, hujatoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba ukiwa na misukosuko na matatizo, cha kwanza ni subira na kisha as-sala. Na Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha ma'as sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri daiman daiman. Ukiwa ni mwenye kusubiri, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe.
Na kama haujasubiri kinyume chake utakuwa ni miongoni katika watu wa shetani. Haya ni mengi, si kwangu na wewe tu, bali mitume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wameipitia haya mapito yote. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
ameudhiwa sana sana tu mpaka akasema maudhi ya nabii bimithli maudhit, hajapata kuudhiwa nabii yoyote toka Adamu alayhi salam mpaka nabii wa mwisho kabla yangu, hajapata kuudhiwa kama nilivyoudhiwa mimi, hajapata. Lakini mtume alisubiri, na kusubiri kwa mtume sallallahu alayhi wa ali, mtume akawa pamoja na Mwenyezi Mungu mpaka leo hii ulimwenguni kote Uislamu umeshaenea. Na Mwenyezi Mungu baada ya kuudhiwa mtume, Mwenyezi Mungu akashusha aya kumwambia bwana mtume sallallahu alayhi wa ali, wasbir ala ma yaquluna, subiri katika yale ambayo wanayasema. Wanasema nini? Mtume aliambiwa mengi sana. Aliambiwa ni majunun, aliambiwa ni mwendawazimu, aliambiwa ni mchawi, alitupiwa mauchafu, yote yale alifanyiwa. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamwambia kwamba warudishie kama wanavyokufanyia wewe. Mpaka hata mtume alipokuwa na jeshi, alipokuwa na umma, alipokuwa na nguvu, mtume alisema nini? Alisema idhhabu fa antum tulaqa, nendeni. Mtume hajawaadhibu wala hajalipiza kisasi. Akawaambia nendeni, hakika ninyi ni wenye kuachiwa huru, tulaqa, sitaki kulipiza kisasi. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wasbir ala ma yaquluna, subiri katika yale ambayo wanayasema. Mengi sana wanayasema, wanakusingizia mengi sana, lakini subira, subiri. Wahjuruhum hajran jamila, na wahame muhamo mzuri. Yani kama ni kuwahama, wahame muhamo wa kiadabu, muhamo wa kielimu, ili wasije wakahisi kwamba umejitenga au umewatenga. Wahjuruhum hajran jamila. Na hata katika maisha yetu ya kawaida bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tuwe na wenye subira, tutake msaada kwa kusubiri na swala vile vile. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Mwenyezi Mungu anasema vile vile katika maisha yetu ya kawaida, pindi unapopata na msiba, kwa sababu subira iko ya aina tatu. Ima upate subira inda subira ala almusiba, asabru inda almusiba, yani pindi unapopata na msiba, mauti, umefiwa na jirani yako na azizi wako, nataka uwe na subira katika jambo kama hili. Vile vile asabru ala taa, na vile vile kusubiri juu ya taa. Kusubiri juu ya taa maana yake nini? Mfano salati subuhi, baadhi ya sehemu ni baridi mno, na huenda kwamba hakuna sehemu ya kuchemsha maji ya kutawadha, baridi mno, mtu anaogopa kwamba namna gani atayashika maji, lakini ukawa na subira ukatawadha katika hali kama ile ya ngumu. Au sehemu zingine mwezi wa Ramadhani masani mengi sana ya mchana, wanafunga masaa 16 mpaka 20, lakini ukawa na subira na ukafunga katika hali kama hiyo. Hii inaitwa kwamba asabru ala taa, subiri juu ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na subira nyingine ya tatu tunasema asabru inda al-ma'siyah, subira wakati nafsi yako inapokushawishi kufanya maasiya. Nafsi daima inashawishi, daima inashawishi kukushawishi kufanya maasiya, ima kwa kutamani kisio chako, inakushawishi kuzini, inakushawishi chochote ambacho ni kibaya, lakini ukawa na subira, ukaingia kama vile ukaingia msikitini ukasali raka mbili, ukamwomba Mwenyezi Mungu akuepushe na hilo. Hii vile vile inaitwa ni subira inda al-maasiya. Sasa katika hali yetu ya kijamii, Mwenyezi Mungu vile vile tukipata na msiba ametuambia, anasema kwamba wabashiri sabirin, wape bishara njema wale wenye kusubiri. Idha asabatuhum musiba, pindi wanapopatwa na msiba na mtihani, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, wanasema kwamba hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tunarejea.
Maana yake nini? Maana yake ni kwamba huu mtihani ambao tumeupata kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo anajua hekima yake, na kama yeye ndiyo anajua hekima yake, maana yake sote tunapitia njia hii na kwake tutarejea, ndio ni wenye kulipwa. Kwa hiyo ukiwa na subira katika msiba ambao umekupata na ukasema sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake tutarejea, hutokuwa na masuhulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neno kufuru. Maana yake ukiwa na subira ukasema, Mwenyezi Mungu, katika mtihani ulionipatia hakika wewe ndio mjuzi, katika mtihani ambao umenipatia hakika wewe ndio unajua zaidi, na ninakuomba unipe badili kama nastahiki. Na huenda kwamba yale malipo usipewa hapa duniani, lakini Mwenyezi Mungu amekuandalia kesho akhera. Na Mwenyezi Mungu anasema wale ambao wenye kusubiri, anasema ulaika alaihim salawatu min rabbihim, hao wenye kusubiri juu yao kuna rehma na baraka kwa kutoka kwa Mola wao na huruma vile vile. Ulaika humul muhtadun, hao ndio wenye kuongoka, hao ndio wenye kuongoka. Sasa ndugu zangu, hizi zilikuwa ni aya ambazo zinajulisha ni namna gani hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala walipita katika mitihani kama hii, lakini walisubiri. Lakini na uhakika mimi na wewe katika maisha yetu ya kijamii ya sasa hivi tunapita katika mitihani mbalimbali, tunapita katika mambo, changamoto mbalimbali. Tunachotakiwa ni kusubiri na kuswali raka mbili, na vile vile tukifanya namna hiyo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa pamoja na sisi. Na tusipofanya namna hiyo, utaona kwamba kadiri wewe unavyosema kwamba unakaribia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unajikuta umefika kwa waganga ambao waganga wengi ni waongo. Atakwambia leta hichi, fanya hichi, na kila akikwambia fanya unatekeleza. Hata akikwambia jambo ambalo haliingia akilini unatekeleza. Kwa nini? Ni kwa sababu umetoka katika subira. Lakini endapo ungekuwa na subira, usingetoka katika toa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ungekuta moyo wako uko salama na imani thabiti sawa sawa. Lakini ukishavuka tu tayari atakuwa ni mtu mwenye kukokotwa. Yaani hujui kwamba utaishilia wapi, lakini mwisho wa siku utakuta kwamba umeshapata hasara, na mwisho wa siku ni majuto na kusema Mwenyezi Mungu nisamehe, na Mwenyezi Mungu ni Ghafuru Rahim. Sasa na maimamu wetu na Ahlul Bait alayhimu salam wametufundisha nini maana ya kusubiri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema as-sabru ra'sul iman, subira ni kichwa cha imani. Wasabru min al-imani bimanzilati ra'su min al-jasad, na subira katika imani ni kama vile daraja ya kichwa kunako kiwiliwili. Maana yake kwamba binadamu ana kiwiliwili na kichwa, na subira vile vile ni kama vile kichwa na kiwiliwili. Idha dhahaba sabru, idha dhahaba ra'su dhahaba aljasad, kwamba kichwa kikiondoka na vile vile kiwiliwili kimeondoka. Kadhalika idha dhahaba sabru dhahaba aliman, vile vile ikiondoka subira imani inaondoka. Subhanallah, subira ikishaondoka na imani vile vile inaondoka. Ni kama vile kichwa kimetengana na kiwiliwili. Waqala Maulana Abu Ja'far al-Baqir alayhi salam, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على محمد وآل.
Imam al-Baqir anasema aljannatu mahfufatun bil makarihi was-sabri, pepo imepambwa, pepo imezungukwa na makari. Makari ni makuruhu, makuruhu maana yake vitu vibaya, na vile vile imepambwa vile vile na subira. Maana yake kwamba pepo ili uingie kuna vitu ambayo ni makuruhu na vile vile kuna subira. Anasema faman sabara ala almakarihi, yule ambaye atasubiri katika vitu ambavyo sio vizuri, ambaye atasubiri kutokana na makuruhu, ambaye atasubiri kutokana na mabaya ya dunia, ala almakarihi dunia dakhala aljanna, yule ambaye atakuwa mwenye kusubiri Kutokana na changamoto na mabaya na makuruhu ya kidunia, huyo mtu anaingia peponi. Wa jahannama mahfufatun billadhat, na vile vile moto jahannam, moto wa jahannam umepambwa na umezungukwa biladhati, na matamanio na vitu ambavyo vinamghururisha, vinamdanganya mwanadamu katika dunia hii. Pepo imepambwa na matamanio. Washahawati, faman a'ta nafsahu ladhatahu, yeyote yule ambaye ataipatia nafsi yake matamanio ya kidunia, dakhala nar, huyo mtu anaingia motoni. Kwa hiyo kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali amezungumzia kwamba sabra iko ya aina tatu: asabru inda almusiba, subira wakati wa msiba, wasabru ala taa, na subira wakati wa kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasabru inda almaasiya, na subira wakati pale nafsi yako inapokushawishi kwenda kufanya machafu, kwenda kufanya madhambi, ukawa na subira, ukaizuia nafsi yako, ukaifunga nafsi yako na hujayaendea yale maasi ambayo umetamani au ulitaka kuyafanya na hujayafanya, hapo inahesabika kwamba umefanya subira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha ma'as sabirin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ali Muhammad kama barakta wa sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa ba'd. Ndugu zangu, tumeelezea subira na aina za subira, na katika mwezi huu masiku ambayo yanakuja kuna shahada ya Imamu Sadiq alayhi salam, sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
اللهم صل على
Imam Sadiq alayhi salam ambaye anasifika kwa elimu, Imam Sadiq alayhi salam ambaye anasifika kwa subira vile vile, Imam Sadiq alayhi salam ambaye anasifika kwa kuwa na wanafunzi wengi ambao wamesoma kwake, mpaka viongozi wa upande ndugu zetu Ahli Sunna wengi wamesoma kwa Imamu Jaafar Sadiq alayhi salam. Indala ala shay'in, ikijulisha kitu kwamba inaonesha kwamba Imamu Sadiq alayhi salam alikuwa ni mwenye kufungamana na pande zote, japokuwa baada ya hapo wengi wakawa ni mwenye kumkhalifu kiongozi wao na mwalimu wao, wakaunda madhehebu yao ambayo yale madhehebu na vikundi vimeendelea kuwepo na bado vinaendelea kuwepo. Lakini Imam Sadiq alayhi salam alifundisha masahaba wake kusubiri vile vile. Wakati ule, wakati wa daula al-Abbasiyin, watu waliokuwa wanaenda kufanya ziara kwa Abi Abdullah al-Husaini alayhi salam walizuiliwa, waliambiwa hamna kwenda kufanya ziara. Kwa nini? Kwa sababu walitaka kuzima ule utaji wa Imamu Husaini alayhi salam. Tunajua toka alipouliwa Imamu Husaini alayhi salam na Banu Umayya, walikuja Banu Abbas na walikuja na wengine muda mwingi. Ahlul Bait alayhi salam, nasoma historia, maimamu wetu wengi wamefungwa jela, wamepewa sumu, wameuawa hivyo. Lakini wakati wa Imam Sadiq alayhi salam waliambiwa watoe jizia, watoe kodi. Ukitaka kwenda kufanya ziara kwa Imam Hussein alayhi salam lazima utoe kodi. Wafuasi na masahaba Imam Sadiq alayhi salam wakasema kwamba hilo ni jambo dogo sana. Walipoona kwamba wameishiwa nyenzo ya kuwazuia wafuasi kwenda kufanya ziara, wakasema kwamba yeyote ambaye atafunga kwanza njia zote zikawa kizuizi, akionekana yote anaenda kufanya ziara anakatwa mikono na vile vile anakatwa miguu na kuuliwa vile vile.
Lakini wakasema hata kama mkatukata irban irban, tutaenda kwa Abi Abdullah al-Husaini alayhi salam kwa kutambaa hata kwa tumbo. Lakini Imamu alayhi salam akatoa mwongozo kwamba kuonesha ahamia ya kufanya ziara kwa Imamu al-Husaini alayhi salam. Imam Sadiq alayhi salam akatoa msisitizo, ataakidi ala ziarati al-Husaini alayhi salam, akatoa msisitizo juu ya kufanya ziara Imam Husaini alayhi salam, wa inna ziyaratahu tudkhilu aljanna, na kwamba kufanya ziara kwa Imam al-Husaini alayhi salam lile jambo peke yake linamuingiza yule mfuasi peponi. Na vile vile atakidi ala albukai alayhi, Imam alayhi salam akawa ni wenye kufundisha wafuasi wake umuhimu wa ziara na umuhimu wa kuomboleza Imam Husaini alayhi salam, kwamba kutilia mkazo juu ya kumlilia al-Imam Husaini alayhi salam, wa dharfu dumu'i, na kutiririsha machozi juu ya Imam Husaini alayhi salam. Na vile vile akasisitiza, akatoa msisitizo juu ya kuvaa nguo nyeusi kuonesha huzuni juu ya Imam Husaini alayhi salam. Na vile vile ametoa msisitizo juu ya kusimamisha majalis, kwamba msiache majalis ya Abu Abdullah al-Husaini alayhi salam, vyovyote itakavyokuwa, majumbani, msikitini, Husainia, vyovyote itakavyokuwa, simamisheni majalisi ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Na vile vile akawasisitiza kueneza na kutawanya malengo ya mapinduzi ya al-Imam al-Husaini alayhi salam, na kuonesha madhulumia waliyofanya Banu Umayya na Banu Abbas wa tafdhihi amali, na kufedhehesha zile amali zao walizifanya chafu. Kwa hiyo yote haya alisema Imam Abi Abdullah Sadiq alayhi salam kwamba namna gani wafuasi wake waenende mwenendo aliyokuwa nao Imam Hussein alayhi salam, kwa sababu lengo la kutoka Imam Hussein alayhi salam lilikuwa ni kuisha dini, ilikuwa ni kuleta umoja na kurudisha yale yaliyopotea katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo waliyapokea kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndio maana Imam Hussein anasema inni lam akhruju ashran wala batran wala mufsidan wala dhaliman walakin kharajtu li talab al-islah fi ummati jaddi rasulillah. Hili ndio ilikuwa lengo la Imam Hussein alayhi salam, kwamba mimi sikutoka nilikotoka huko Madina kwa ajili ya kutaka ufisadi, kwa ajili ya kutaka udhuluma, kwa ajili ya kutaka uongozi, kwa ajili ya kujifakarisha, lakini nimetoka kwa ajili ya kutengeneza katika dini, kutengeneza dini ya babu yangu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nataka kuenenda mwenendo wa Mtume na mwenendo wa baba yangu Amir al-Mu'minin alayhi salam. Hili lilikuwa lengo la Mtume Imam Hussein alayhi salam. Vile vile Imam Sadiq alayhi salam anasema min ahabbi al-a'mal ila Allah, katika amali ambazo zinapendezeshwa zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ziyaratu qabri al-Husaini alayhi salam, kufanya ziara kwenye kaburi la Imam al-Husaini alayhi salam. Kwa hiyo ndugu zangu, vyovyote darasa yetu na mawaidha yetu ya leo yanafungamana juu ya subira. Angalia hata Imam Sadiq alayhi salam, pamoja na watu kuteswa, kutoa kodi, kukatwa mikono, kuzuiwa njia kufungwa, lakini aliwaambia msiache kufanya ziara, kuweni na subira, lakini vile vile swalini raka mbili na Mwenyezi Mungu atakuwa yuko pamoja na ninyi. Na ni kweli, angalia leo hii, wakati ule walikuwa wanazuiliwa, ama leo sio Iraki tu peke yake, bali dunia nzima wanamiminika kumzuru Imam al-Hussein alayhi salam. Tunapewa rekodi ni watu zaidi ya milioni 10, zaidi ya milioni 20. Bado zile fikra za Banu Umayya, fikra za Banu Abbas bado zinaendelea, zipo. Leo watakwambia kuna corona ili wazuie watu wasiende. Naam, ugonjwa upo, lakini huenda kama ni mbinu za wasiopenda Uislamu, wasiopenda Ahlul Bait alayhi salam, wanataka kuuzima utaji wa Ahlul Bait alayhi salam, na Mwenyezi Mungu anakataa juu ya hilo. Lakini malayini minanas wa Iraki wote, milioni wa Iraki wote wanaenda katika kaburi la Imam Hussein alayhi salam, na dunia nzima ikiwemo Tanzania, kila mwaka watu wanamiminika juu ya Imam Hussein. Kwa sababu, kwa nini? Kwa sababu inna Allaha Ma'a sabirin, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wenye kusubiri. Walisubiri wale, wasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul, subiri kama waliosubiri katika wale mitume bora, lakini walisubiri, matunda yake tunayaona. Kwa hiyo mimi na wewe tukipata changamoto katika maisha ya kidunia, tuwe na subira, tuswali raka mbili, na utamkuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na wewe na anakutoa katika njia sahihi na kupeleka katika njia iliyo sawa sawa, na anasema ulaika humul muhtadun, hao ndio wenye kuongoka. Na vile vile tuzidi kumsalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama alivyotuamrisha katika Qur'ani tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Wa sallu ala amiril mu'minina Ali bin Abi Talib alayhi salam. Wa sallu ala siddiqatil kubra Fatimatu Zahra alayha salam. Wa sallu ala ummil mu'minina Khadija binti Khuwailid alayha salam. وصلوا على الإمام الحسن المجتبى عليه السلام. وصلوا على الإمام الحسين عليه السلام. وصلوا على الإمام زين العابدين عليه السلام. وصلوا على الإمام الباقر عليه السلام. وصلوا على الإمام الصادق عليه السلام. وصلوا على الإمام الكاظم عليه السلام. وصلوا على الإمام الرضا عليه السلام. وصلوا على الإمام الجواد عليه السلام. وصلوا على الإمام الهادي النقي عليه السلام. وصلوا على الإمام الحسن العسكري عليه السلام. وصلوا على الإمام المهدي المنتظر عجل الله تعالى فرجه الشريف. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. والحمد لله رب